Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada QueenDareen ameweza bwana hapa kuposti video ambapo kwenye hii video bwana inahisiwa kwamba alikuwa anamchamba mke mwenzie ambaye ni mwanadada Sabra. Kwa tetesi ambazo mpaka mara ya mwisho mpaka sasa hivi mimi niko nazo ni kwamba QueenDarleen pamoja na mwanaume wake Isiaka kidogo kuna kamtafaruku kati yao. Kuna kaugomvi kati yao, lakini bado taraka hawajapeana. Unaona bwana, kuna ule tu ugomvi wa kawaida, ugomvi wa watu ambao wako kwenye ndoa. Kwa sisi ambao tuko kwenye ndoa tunafahamu kuna ugomvi fulani tu unaweza ukatokea wa kawaida ambao kasababisha mutengane kwa muda na nini, kwa sababu Isiaka sasa hivi inavyosemekana ni kwamba ana wake watatu. Ana mke wa Kenya, ana wake wawili Tanzania ambaye ni Sabra pamoja na QueenDarleen. Unaona bwana. Sasa QueenDarleen pamoja na Sabra tunafahamu as usual kwamba bwana ni watu ambao hawapatanagi. QueenDarleen pamoja na Sabra hawapatani toka zamani sana. Toka QueenDarleen anaolewa, toka zamani mno walikuwa hawapatani kabisa na mwanamke mwenzie. Kwa sasa hivi bwana kuna kichambo hapa ambacho QueenDarleen bwana ameweza kukitoa kwamba bwana Sabra anakuwa anazungumza zungumza sana kwenye mitandao ya kijamii huko, kutokana na rangi yake kuwa nyeupe, kutokana na nini, unaona bwana. Kwa hiyo QueenDarleen anasema anakuwa na zarauliwa na Sabra kwa sababu rangi yake yeye labda ni mweusi na nini na vitu kama hivyo. Sasa QueenDarleen bwana akaamua kumjibu Sabra kwa kuposti video ya vichambo kweli kweli. Mimi ni somo ongeaje sana, tuiangalie hiyo video alafu tuone maoni ya watu hapa wanasema nini.
Usipende kuongeaongea kwamba oh, sijui umenizidi, ni mzuri kuliko wewe, sijui nini. Wataka kujua mimi cha kuzidi? Wataka kujua? Sawa, umenizidi kila kitu, kila kitu umenizidi, uzuri umenizidi, pesa umenizidi, dhambi, lakini mimi sina weusi mapajani, simtishi. Usipende kuongeaongea kwamba oh, sijui umenizidi, ni mzuri kuliko wewe, sijui nini. Wataka kujua mimi cha kuzidi? Wataka kujua? Sawa, umenizidi kila kitu, kila kitu umenizidi, uzuri umenizidi, pesa umenizidi, dhambi, lakini mimi sina weusi mapajani, simtishi. Usipende kuongeaongea kwamba oh, sijui umenizidi, ni mzuri kuliko wewe, sijui nini. Wataka kujua mimi cha kuzidi? Wataka kujua? Sawa, umenizidi kila kitu, kila kitu umenizidi, uzuri umenizidi, pesa umenizidi, dhambi, lakini mimi sina weusi mapajani, simtishi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba nikiwa kama mwenyekiti wa wenye weusi mapajani sijapenda. Watu wanasema kwamba huyu ni mwenyekiti wa watu wenye weusi mapajani. Yakaja akasema hebu tuone kwanza. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nilishawahi kukutana na bi mkubwa, ni mbaya huyo, basi tu. Maana yake hapa anasema ishawahi kukutana na Sabra, ni mwanamke mbaya sana. Kwa sababu kwamba hata kwa picha tu anaonekana sio mzuri. Kwa sababu kwamba yukoje? Yakaja akasema anajichubua sana tena, makrimu makari. Mungu, kwamba miguu mieusi, uso mweupe. Alafu katumiaka sana, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema mbona kaachwa sasa hata kama hana weusi mapajani. Kwa sababu kwamba nyoo kaachwa leo, anasema eti hataki kupostiwa. Umesahau ile mme wangu peke yangu, atulie dozi mwingie bwana. Anasema kwamba alipojua sio ndugu wa Diamond Platnumz, mume huyo mbio kwa mke kipenzi chake Sabra. Yeye akaja akasema pia kwamba kuna interview alisema mwenyewe kuwa hayuko kwenye mahusiano, hayupo kwenye ndoa.
Pia aliingia kwa kishindo kwenye ndoa ya watu akaangukia pua. Bwana alivyojua sio ndugu wa damu wa Diamond Platnumz, mapenzi akarudi kwa mkewe, na mpaka leo ni full mahaba. Hakuna cha kupigwa kitu nabii mkubwa wala nini. Mapenzi alimshinda na alijua kila mtu na alijua kila kitu kuwa ana mke kwamba anasema kwamba mapenzi yalimshinda na alijua kila kitu kuwa ana mke mwenzie, ila alijitia mume wangu peke yangu. Kati ya watu walioumbukaga ni huyu dada, alijua kuumbuka walai mpaka akapotea mitandaoni kwa aibu aliyoipata. Akaendelea kwa kusema kwamba nyoo, labda alazimishe itarudi. Anasema kwamba wakati mume yuko busy na mke wake mkubwa, wanafuraha wenyewe. Yule wa mume wangu peke yangu kawa motivational speaker. Hia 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 kwisha. Anasema kwamba kaishiwa mbinu kwenye mapenzi, kabakia kusema anarogwa. Amroge nani? Mambo alimshinda, aliingia kwa kishindo kwa mume ambaye alishapendaga before. Akaendelea kwa kusema kwamba ndio atulie dozi mwingie. Sasa sio kwamba ndo atulie dozi mwingie sasa, sio aseme oh hataki kuposti. Wakati alikuwa ni 24/7 anamposti mke wake, mume wake peke yangu. Anasema penzi limechacha, bwana akajua hana undugu hata punje na Diamond Platnumz. Karudisha majeshi kwa mke wake wa kwanza. Anasema kwamba yeye kabakia vijembe tu, mara karogwa, mara hataki kuposti. Alijua kumbuka jamani, huyu dada kila mtu alimcheka mpaka nao kapotea mitandaoni, na mume yuko busy na mke wake wa kwanza. Yakaja akasema tatizo una hasira sana maidia, basi kaa hivyo hivyo, ila ukweli kula chuma hicho, ndoa ipo. Yakaja akasema sijakataa, lakini kaumbuka kweupe, hakuna cha mume wangu peke yangu, nao heshima na adabu kuingia, awe na heshima na adabu kuingia kwa mbwembwe kwenye ndoa za watu imemtokea puani. Hapa mwingine pia akaja akasema sasa kaumbuka na nini? Mbona sielewi unachokiongelea? Haya, kaumbuka umeshinda basi wewe. Akaja akasema kwani hujui alichoumbuka mpaka kilichomkimbiza mitandaoni na kusema yuko single. Mapenzi akamshinda, akakimbilia oh anarogwa sijui ni nini, mara hivi mara vile. Ghafla anasema kazima mume wangu peke yangu, ikaishia hapo hapo. So huyo inaonekana ni Team Sabra. Anampenda Sabra sana na anasema QueenDareen kaumbuka kwelikweli. Alijitia kwamba yeye ni mjuaji kusema mume wangu peke yangu, lakini sasa hivi ndo hivyo yuko peke yake. Mambo ni moto, mambo ni mengi. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.